Tumesikitishwa sana na kitendo ambacho amekifanya na anaendelea kukifanya ndugu yetu makamu wa mwenyekiti ndugu Heche. Ilikuwa tufanye maandamano kwa ajili ya kudai Heche akae pembeni mpaka uchunguzi ufanyike, lakini kwa kutumia busara ikazuilika. Tukaamua kufanya vikao vya ndani ili walau tupaze sauti zetu, dunia itujue, itusikie, rais wa nchi atusikie, pamoja na wadau wengine wasikie ni nini tunachokihitaji. Hatufanyi haya mambo kwa kubahatisha, tunamaanisha na tunapenda itakapofikia muda huyu bwana Heche akae pembeni. Hivyo basi kuna mambo ambayo yanakikabili hiki chama cha Chadema, na moja kati ya vitu ambavyo vinahusika ni pamoja, ambayo ni madai ya kimsingi, ni pamoja na katiba mpya. Lakini bado serikali ya Mama Samia imekuwa ikisisitiza kuwe na maridhiano. Haiwezekani maridhiano yakafanyika wakati kuna mtu yuko gerezani.
People! Chadema!
Sasa ili sasa maridhiano hayo yawe ya kweli, ni lazima Mama Samia tunamuomba amwachie Lissu ili hayo maridhiano yaje yafanywe na kiongozi wa kweli. Hayawezi yakafanywa maridhiano na mtu kama Heche ambaye tayari sisi wanachama ameshaanza kutuita mbwa. Yawezekana huyu akawa ni kibaraka na sio kiongozi wa kweli. Kwa hiyo hayo maridhiano yafanywe Lissu akiwa nje, Heche akiwa ameshachunguzwa. Ikibainika kama kweli Heche hizo hela zilikuwa za kwake, tutamsamehe. Lakini kama amekula pesa za kwetu, tutaomba atupishe.